Jana nilizungumza kuhusu huyu kijana anaitwa Patrobas, na narudia nimwambie neno moja tu kwa leo. Anajiita ni mwanasheria. Narudia msemo ambao nimewaambia polisi, narudia msemo ambao nimewaambia vyombo vya dola. Baada ya vita kuu ya pili ya dunia, Wajerumani waliposhindwa vita, Adolf Hitler akajiua. Walibaki wale watu wake wanaitwa cronies. Sema cronies. Crony ni wale wanaotumwa shika. Sitaki kutumia lugha mbaya, lakini lugha mbaya, shika, una akili, shika. Wakashtakiwa kwenye mji unaitwa Nuremberg kule Ujerumani. Kesi maarufu inaitwa The Nuremberg Trial. Sema Nuremberg Trial. Kesi ya Nuremberg. Kwa nini mliua watu? Kwa nini mliteka watu? Kwa nini mlivunja si nini? Utetezi wao ulikuwa rahisi sana. Haya ni maagizo kutoka juu. Sisi tulipewa maagizo kutoka wapi? Majaji wakauliza huko juu ni wapi? Mbinguni? Hapana, kwa yule aliyekwisha kufa. Sheria ilikutaka ufanye nini? Sheria inakuelekeza nini? Sheria inanielekeza hivi na hivi na hivi. Na wewe ulifanya nini? Unajua, kura chuma, kura. Wengi walinyongwa na wengi walifungwa. Sasa wewe mtoto Patrobas, juzi tu wakati wa Kikwete kulikuwa na waziri anaitwa William Ngeleja. Nilikuwa naye bungeni mimi. William Ngeleja alikuwa waziri wa madini na nishati. Sasa baadaye Kikwete alipotoka, Magufuli aliwatikisa kidogo, akauliza kuhusu mikataba mibovu ya madini. Wale watu waliitwa TAKUKURU. Kilichowasaidia wengine walikuwa na vimemo ambavyo walikuwa anatuma, anasema kwanza niandikie. Lakini Patrobas, ninapokujua umeambiwa tu shika. Sijui kama wamekuandikia kimemo. Unatangaza hali ya hatari kwenye nchi, huna mamlaka hiyo. Unatishia watu, innocent citizen wanaokutana. Sisi hatuchapi watu kuja kwenye mikutano yetu. Tukikuta watu wawili tutasema nao wawili, kwa sababu ndio wameamua kuja kutusikiliza. Tukikuta 10 tutasema na 10. Tukikuta 15 tutasema na 15. Tukikuta wamejaa hivi tutasema hivyo hivyo nao waliokuja. Wewe unatumwa kutishia Watanzania. Kumbuka tu the Nuremberg Trial, na dunia hii inathibitisha wamewahi kufungwa mawaziri, wamefungwa marais, wamefungwa watu wengi sana. Na nataka nikuhakikishie Patrobas, haki ya Mungu kabisa, kwa umri wako Mungu akikupa miaka mingine mitano mbele, sisi haitakuwa madarakani kwenye nchi hii. Ije jua ije mvua, mauaji ya Oktoba 29 yameondoka kabisa na CCM kwenye nchi hii, haipo tena. Kuna siku tutataka ujibu watu waliotekwa, watu mnaotishia, utajieleza. Kwa hiyo ni muhimu sana nikaeleza na mkaelewa. Sasa ndugu zangu, tumeanza ziara ya Free Tundu Lissu na katiba mpya. Raundi ya kwanza baada ya kufunguliwa chama, na lazima mkumbuke historia kwamba baada ya sisi kuingia madarakani, baada ya Lissu na mimi na makamu Zanzibar na katibu mkuu Mnyika na wengine kuchaguliwa, chama chetu kimepewa msukosuko sana, na ni kwa sababu tu sisi hatuwezi kupigia magoti udhalimu. Haiwezekani, haitawezekana.
Kulikuwa na watu waliosimamia ukweli wakaondoka wakiwa hivi. Sasa ukitaka kujua hii ni pattern ya Samia Suluhu Hassan, kuna mtu alimchagua? Sio sisi tu tunaosema, vyombo vya habari vya kimataifa, CNN imesema, BBC imesema, Umoja wa Afrika umesema, African Union, si mmewasikia? SADC, nchi za SADC ambazo yumo zimesema na haijawahi hata kumpongeza kwa ushindi. Afrika Mashariki, kila mtu amezungumza kuhusu Tanzania kutokuwa na uchaguzi. Baada ya kuingia ameumiza watu. Hofu hiyo, wazungu wanasema the guilt are afraid, wenye hatia wana hofu. Samia alianza kutunyanyasa sasa kwa sababu ya hofu zake. Kwanza, uchaguzi wa ndani ya CCM yenyewe tarehe 18 na 19 mwezi Januari uliofanyika. Thank you very much. Umesemaje? Hakukuwa na ushindani kwenye chama chake. Ajenda za mkutano mkuu zilikuwa nne: kuteua mwenyekiti, makamu mwenyekiti, yule mzee Wasira anayesinzia kila dakika. Jana nilisema yule mzee ukimfungia hata kwenye base speaker hii anasinzia humo humo na kelele yake yote. Na nielewa. Ajenda ya pili ilikuwa nini? Ni kupitia nini? Kusoma taarifa ya Zanzibar na taarifa ya bara. Ajenda ya nne na ya mwisho ilikuwa ni kusoma utekelezaji wa ilani yao. Hakukuwa na ajenda ya uchaguzi kwenye mkutano mkuu wa CCM, ikaingizwa kihunihuni, akateuliwa tena yeye mwenyewe amekalia kiti. Hujawahi kuona uchaguzi. Hata Mbowe tulishindana naye sisi wakati Lissu anashindana naye, alipisha kwenye kiti. Mwenyekiti wa uchaguzi alikuwa mtu anaitwa Frank Mwakajoka. Samia eti uchaguzi unaomchagua yeye ndio mwenyekiti wa hicho kikao. Wazungu wanasema you cannot be a judge of your own cause. Huwezi kuwa hakimu wa kesi yako mwenyewe, utajipendelea. Uongo kweli? Akaanzia mle ndani. Hivyo vituko wamevifanya, sasa wanaleta kwenye nchi yetu. Wameshughulikia chama chetu. Mara ya kwanza wakasema wamtambui katibu mkuu na wajumbe wa kamati kuu. Mara ya pili wakamkamata mwenyekiti tarehe 9. Samia huyo huyo akishirikiana na mtu anaitwa Salehe Bohora ambaye mama marehemu Maulida Kombo alituthibitishia kwamba Salehe Bohora alikwenda kwake akiwa na Sisi Nyahoza, msajili msaidizi wa vyama vya siasa, wakamwambia wametumwa na Samia ili waifungulie Chadema kesi kupitia mtu anaitwa Saidi Isa Mohamed. Wakafungia chama chetu 310. Tumetoka 310, mziki ni ule ule. Wamejaribu jaribu hapa katikati, sasa imekuwa hatari, wanarudisha hili na kufungia chama tena kufanya mikutano. Kama alivyosema katibu mkuu, tutakwenda kwenye vikao, tutarudi. Na nataka niwaambie kwa nini wanafanya hivi. Kwa nini wanafanya hivi? Nchi hii sasa iko chini ya kigenge kidogo cha watu wanaiba mali za nchi hii kama hakuna kesho. Ni kweli kwamba tawala zote za CCM zimekuwa na wizi, lakini utawala wa huyu mama umekuwa na wizi wa kupindukia kwenye nchi hii. Tulipoanza mikutano hii, nilisema kuhusu kitu kinaitwa carbon credit. Sema carbon credit. Nimesema kuhusu deni la taifa kwamba huyu mama katika kipindi cha miaka 3 ya kwake amekopa trilioni 54 kuanzia Rais Nyerere mpaka Magufuli, nchi yetu ilikopa trilioni 59. Na kipindi cha Magufuli mnaweza kuona SGR, mnaweza kuona sijui daraja la Busisi, sijui hivyo vitu hivyo ambavyo kwetu hatutakiwi kuwa hapo, tungekuwa mbele zaidi, lakini walau unaona vitu fulani. Huyu mama kipindi chake Amekopa trilioni 53 yeye peke yake. Hakuna hata kitu kimoja tunakiona. Nikasema kuhusu hilo deni la taifa. Nimezungumza kuhusu carbon credit. Carbon credit ni hewa tunayozalisha ya oxygen. Tanzania ni mapafu ya dunia. Sema mapafu ya dunia. Dunia nyingine huko wanazalisha hewa chafu ya ukaa, lakini sisi tuna misitu mingi, na kwa sababu tuna misitu, nimetoka Katavi, unatembea pori kilomita 300, kuna mbuga ya Selous, Serengeti, Ngorongoro, hiyo yote hii miti inavuta hewa chafu. Kwa hiyo kwa sababu sisi ndio tunasaidia dunia kupata oxygen na kupumua, tunatakiwa kulipwa fedha na dunia zinazotoka kwenye nchi za viwanda, inaitwa carbon credit, ambayo sisi tunapaswa kupata. Nikasema hizo fedha zetu wamezikabidhi kwenye serikali ya Omani, inakusanya ya Waarabu badala ya sisi kukusanya sisi wenyewe. Nimesema kuhusu wizi, tumesema kuhusu mafuta, wakachanganyikiwa. Mawaziri wamejibu sijui watano bungeni. Amejibu mtu anaitwa Ashatu Kijaji akisema ni uongo. Sasa ukimuuliza ukweli uko wapi, hasemi. Amejibu sijui nani huyu Mchengerwa, mkwe wake anamtetea mama mkwe wake. Tumezungumza kuhusu financial bill wanayopandisha kodi za bodaboda kutoka shilingi 95,000 ya usajili mpaka 150,000. Tumezungumza kuhusu financial bill inayoanzisha msamaha wa kodi kwa makampuni makubwa ya kizungu yanayochimba dhahabu, kwa sababu na wao wameomba share, wako humo ndani, wanataka kujisamehe kodi, kinyume cha sheria tulizotunga mwaka 2017 ya Permanent Sovereignty of Natural Resource na review